TV Online.
Habari mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu, kipindi tiba, kipindi darasa. Na hakika kabisa kwamba utakuwa miongoni mwa watu ambao wanaingia kwenye darasa letu. Ukiwa mtazamaji mpya, nikueleze tu kwamba ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba inayotokana na mimea, kwa sababu tunasema kwamba mimea yetu ndiyo chakula chetu na chakula chetu ndiyo tiba yetu. Kwa hiyo tumia chakula kama dawa na usitumie dawa kama chakula. Kwa hiyo dhamira yetu kubwa kukuambia kwamba tutumie sasa chakula chetu kiwe ndiyo tiba, na mimi ndiyo mwenyewe mtaalamu wa tiba inayotokana na mimea. Leo tunataka tuzungumzie swala zima la mzunguko wa damu kwenye mwili. Watu wengi wanaingia kwenye changamoto mbalimbali kwa sababu bila kujua, inawezekana kabisa kwamba wana shida mbalimbali haswa kwenye swala zima la moyo. Moyo ndiyo chanzo kikubwa cha mwili kuweza kufanya kazi. Kama moyo hauna kwenye uzima, basi jua kabisa kwamba mwili wako utaingia kwenye changamoto mbalimbali. Tukizungumzia hivyo tuna maana gani? Kwamba kawaida ya moyo ndio unayechukua damu kutoka chini na unakuja kwenye moyo, na unapofika kwenye moyo unakwenda kwenye mapafu. Damu hiyo inapeleka damu kwenye mapafu, na mapafu yanafanya kazi ya kuitibu ile damu, na damu hiyo ikiwa salama inarudi tena kwenye moyo, na hatima yake inakuja kwenye moyo unapeleka damu kwenye mshipa mkubwa ambao wataalamu waita aorta, kisha una supply kwenye mwili. Kwa hiyo kwenye mwili wetu unapokea damu kutoka kwenye moyo, lakini pia moyo wetu unasukuma damu kutoka kwenye mapafu ambaye damu hiyo kuwa salama. Kwa nini tunazungumza kwamba damu hiyo kuwa salama? Kwamba damu inatumika, damu inafanya kazi, inajisafisha yenyewe na inakuwa na kemikali mbalimbali, na baada ya kemikali na inaingia kwenye inaratibiwa, maana yake kwamba inatibiwa, na baada ya kutibiwa inakuwa hai, na inapokuwa hai inaendelea kufanya kazi mwilini. Kwa hiyo baadhi ya sehemu za viungo ikiwa na hitilafu, yani damu haijapata utibabu wa kiwango cha juu, yani damu kama haijapata ile oksijeni kiwango cha juu, maana yake kwamba upo uwezekano sehemu hiyo kuingia kwenye shida mbalimbali. Miongoni mwa shida ambazo unaweza kukutana nazo, miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi. Kama ni sehemu nyingine yote unaweza kusikia kwamba inakufa ganzi sehemu hiyo, jua wazi kabisa kabisa kwamba hiyo sehemu ina changamoto ya damu kutokufika vizuri, au damu hiyo haijatibika vizuri. Kutokana na hilo, leo hii tumeona kwamba tukupatie baadhi ya mchanganyiko ambayo inawezekana kabisa yenye kuleta tija, yenye kuleta afya njema kwenye upande wa moyo, kwa sababu kama moyo inafanya kazi ya ziada kwa sababu kwenda kuondoa mafuta kwenye mishipa damu, kwa sababu kama mafuta yapo kwenye mishipa damu, maana kama kuna mafuta kwenye mishipa ya damu, kuna uwezekano mkubwa wa damu kutokwenda ya kutosha kwenye moyo, na damu kama haijafika ya kutosha, maana yake haitopelekwa damu ya kutosha kwenye mapafu, na isipopelekwa damu ya kutosha kwenye mapafu, maana yake mapafu italisha damu chache, ni damu ambayo haijatosha. Kuna uwezekano mkubwa wa oksijeni kupata kuilisha damu kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa damu moyo kufanya kazi ziada zaidi, ili mradi kwamba kusiwe na hitilafu yoyote. Sasa unapofika hatua moyo unachoka, unaanza kujisikia saini mbalimbali, unaanza kujisikia moyo unakwenda mbio, unasikia moyo, unasikia unachoka, unasikia damu unajua hapo unaambiwa una shinikizo la damu. Kuna makorokoro mengi mengi inaweza kujitokeza, na ikijitokeza kuna saini nyingi ambazo unaweza kukutana nazo. Aidha mwili kuuma, mwili kuwaka moto, kujisikia mwili unachoma choma, au kujisikia hata au kutokuwa na nguvu za kiume. Haya yote yanaweza kawa ni moja ya sababu, lakini tatizo kubwa limetokea kwenye moyo. Sasa tuna mimea ambayo tunaona kabisa kwamba inaweza kawa na tija. Hii mimea tunaona kwamba leo hii tuiweke mezani, tuiangalie namna ambavyo tunaweza ukaitumia na ukaona namna ya kuweza kupambana na changamoto ulizonazo. Kutokana na hilo, leo nataka nizungumzie mimea hipi. Tunataka tuzungumzie mimea kama minne. Mmea wa kwanza nataka tuweke kitunguu saumu. Kitunguu saumu tunasema kwamba ni antibiotic, ina nafasi kubwa kuweza kupambana na mambo mengi. Lakini mmea wa pili nataka tuweke mbegu za ubuyu. Tunataka tupate mbegu za ubuyu kwa sababu ubuyu mbegu zake zina mafuta kwenye zile mbegu za ubuyu, na kwenye yale mafuta kuna antioxidant kwenye zile mbegu za mafuta, kwenye zile mbegu za ubuyu, zile mbegu zake ukipasua ama ukiblend unapata mafuta. Haya mafuta yana kitu inaitwa antioxidant ambayo yana msaada mkubwa sana kuweza kuondoa mafuta kwenye mishipa ya damu. Lakini kitu ya pili, kitu ya tatu tunatakiwa tupate ufuta. Kitu ya tatu tunatakiwa tupate ufuta. Ufuta nao una maajabu makubwa sana hasa kwenye swala zima la tiba ya damu. Tiba ya damu, tiba ya moyo, lakini vile vile tiba ya magonjwa mbalimbali. Lakini kitu ya nne tunatakiwa tupate mbegu za chia seed. Tunatakiwa tupate mbegu za chia seed.
Chia seed ni miongoni mwa nafaka ambazo zinapatikana sana kama zile Asia na Ulaya kwa ujumla, lakini bahati nzuri zinapatikana hapa chia seed. Kwa hiyo tunatakiwa tupate chia seed. Lakini ya tano sio bidhaa bali tunahitaji tupate kimiminika. Ya tano tunatakiwa tupate maziwa. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinne tunatakiwa uvisage upate unga wake. Kitunguu saumu unatakiwa ukisage kiwe laini, mbegu zile za ubuyu unatakiwa uzisage ziwe laini, lakini vile vile chia seed unatakiwa uisage iwe laini. Hivi vyote unatakiwa uvisage, vyote inatakiwa uvisage, na baada ya kuvisaga utapata ule unga, na unga huu baada ya kuusaga vizuri, maana yake utakuwa umechanganyika kidogo na mafuta mafuta ya kitunguu saumu. Baada ya hapo utalazimika kuchemsha. Aidha unaweza ukachemsha maziwa ama ukachota kijiko kimoja kikubwa ukaweka kwenye maziwa ya glasi mbili ukachemsha mpaka mchanganyiko unakamilika vizuri, utakuwa unakunywa mara kwa mara. Kwa hiyo au unachemsha maziwa afu unachukua mchanganyiko ambao tumeuzungumzia unaweka kwenye maziwa yako ya moto, utakuwa unakunywa. Kwa hiyo mchanganyiko huu uwe pamoja, na ikiwezekana kwamba maziwa yasikosekane kwenye ulaji wake. Lakini kama utakuwa umekosa maziwa, huo mchanganyiko wa product hizi nne unaweza ukawa unaweka kwenye maji ya moto ukawa unakunywa. Unaweka kwenye maji ya moto, unachota kijiko kimoja, kwa sababu utakuwa umechanganya vitu vyote kwa pamoja. Utakuwa unachota kijiko kimoja cha chakula, utakuwa unachemsha maji kwenye maji ambayo yenye ujazo wa mililita 300 ama 400, unachemsha vizuri. Baada ya hapo, au 500, unachemsha vizuri. Baada ya hapo unachuja, unakunywa asubuhi na jioni. Hii zoezi linatakiwa lidumu kwa kipindi cha siku 14 ama mwezi mzima. Fanya hivi mara kwa mara ili mradi kwamba tatizo lako liweze kubadilika. Na baada na hayo, nadhani kwamba utaona mambo mengi yanabadilika na kila kitu kitakaa sawa. Sio haito regulate moyo peke yake au mapigo ya moyo peke yake ama mfumo wa damu peke yake. Itafanya kazi nyingi, kwa sababu kwenye upande wa kitunguu saumu kuna antibiotic, lakini pia kwenye upande wa mbegu zile za ubuyu zinafanya kazi nyingi, zinaenda zinazuia mpaka saratani za aina yoyote. Lakini vile vile kitunguu saumu inaenda kuzuia hata zile kama una changamoto ya pressure, na changamoto ya kisukari, una changamoto ya mwili kuuma, huu mchanganyiko utasaidia sana kuweza kupambana na mambo mbalimbali. Kwa hiyo endelea kutumia sana mara kwa mara ili mradi kwamba uweze kuona mabadiliko makubwa, na hakika kabisa hautaweza kujutia na utaona mabadiliko makubwa. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie utazamaji mpya, na ukihitaji kutaji ushauri wa aina yoyote, lakini vile vile ukiona kwamba una changamoto zozote nipigie simu 0745 900 600. Lakini vile vile unaweza ukaingia kwenye Instagram ama Facebook, andika Mtaalamu Mandai, utapata mafundisho mengi. Lakini pia usisahau kuingia Mandai TV, utaona mambo mengi, lakini pia utapata mafundisho mengi. Na kusii tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uweze kupata vipindi vyetu vingi. Na kueleza kwamba wewe ukiona una changamoto zozote, hebu tuwasiliane ama fika kituoni kwetu, tutakusaidia na hakika kabisa hutaweza kujutia. Basi tosheka na kipindi hiko, nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.